Naam, kwa kiduchu tu, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya himizo letu la leo. Karibu kwenye himizo hii leo, mpendwa msikilizaji. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua nami katika kitabu cha Luka sura yake ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Luke chapter 5 verse 4 and verse 5. Luke chapter 5 verse 4 and verse 5. Biblia inasema hivi: hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Naam, ukisoma kifungu hicho hicho, vifungu hivyo viwili katika Kiingereza asema hivi, katika King James Version anasema kwamba now when he had left speaking he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a draught. Verse 5, and Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word I will let down the net. Naam, naposoma ukiangalia kwa makini, especially hasa kwa lugha ya Kiingereza pale katika mstari wake wa 4, the last part of it inasema kwamba and let down your nets for a drought. Yesu akawa anamwambia kwamba fanya hivi. Unajua huyu ni Simoni, ni mtu ambaye alikuwa na experience yake, alikuwa amevua samaki kwa muda mrefu na ana ujuzi, anajua ni wakati upi wa kupata samaki na ni eneo lipi ambalo atapata samaki. Lakini anapoangalia pale, ameng'ang'ana usiku kucha asipate chochote. Kwa hivyo ako disappointed. Ni mtu ambaye amevunjika moyo, ni mtu ambaye anashindwa atafanyaje. Na asubuhi ya leo naomba kuongea na mtu ambaye you are disappointed in one way or another. Uliolewa na mme ambaye ulijua ni mtumishi wa Mungu, anampenda Kristo, lakini kuna vitendo ametenda mpaka umebakisha mtumishi wa Mungu in quotes. Ulifika mahali ukaoa dada ukijua kwamba ni mtoto wa mchungaji. Umefika mahali unajiuliza kabisa, huyu, you are disappointed. Uliajiriwa kazi in a Christian organization somewhere, kuna expectations ulikuwa nazo, lakini umefika mahali you are disappointed in a way. Uliajiriwa kwa kampuni ambapo jina ni kubwa, hiyo kampuni na jina kubwa, kwa hivyo ulikuwa na matarajio fulani kwa hiyo kampuni, lakini haijatimia. You are disappointed in a way, kwamba unaangalia unaona hapa si kile nilitarajia. Umefika mahali kuna watu wana understand ndoa kwa kitu aina fulani, kwa hivyo umeingia kwenye ndoa ukidhania umepata, kumbe sio kile ulifikiria. You are disappointed in a way. Ulifika mahali ukasema saa hizi nasoma, nikimaliza masomo nianze kazi, nikipata kazi nitakuwa hivi na vile, lakini umeanza kazi lakini bado kile ulitamani hakijatimia. You are disappointed in a way. Ulifika mahali ukasema nikipata watoto nimalize kusomesha watoto hivi. Yani at whatever stage in life you had expectations, but hizo expectations hazijafikia pahala ambapo ulitarajia. So kwa njia moja au nyingine you are disappointed. Ulifikiria kwamba ukijuana na president, ukijuana na governor, ukijuana na director, ukijuana na manager, ukijuana mtu fulani itakusaidia, mambo yako yataenda nywe, lakini umegundua kwamba sio vile ulidhania. You are disappointed in a way. Naam, nikimwangalia huyu mtumishi wa Mungu Simoni, nampata kwamba alikuwa na experience yake, alikuwa anajua saa ya kuvua samaki ilikuwa ni usiku. Kila kupata samaki ni usiku kabla jua lichomoze. Likishachomoza samaki wanajificha, kwa hivyo kuwapata ni vigumu. Hiyo ni experience yake, lakini akang'ang'ana, masaa alifikiria hakupata chochote. Alafu ndio huyu mtu ametokea kule, anamwambia fanya hivi, rudi tena, rudisha hapo. Alafu kile ambacho kilifanya, kwa sababu alikuwa disappointed. Can you get this difference? Anaambiwa kwamba let down your nets. Aliambiwa kwamba achukue neti zake zote aziweke kwa maji, azirudishe pale kilindini mwa maji, lakini na anajua hakuna kitu pale. Hakuna. Yeye anajua kwa akili yake, anajua hakuna. Kwa hivyo basi ukisoma katika mstari wa 5 sehemu ya mwisho pia Biblia inasema kwamba nevertheless at thy word I will let down the net. Ameambiwa nets, kwa maanisha kwamba neti nyingi, lakini naye anasema haya, kwa neno lako najua. Yani in short ni kwamba najua hakuna kitu, lakini kwa sababu ushasema nitaweka tu neti moja hapo ndio ni kuprove wrong. I want to prove you wrong. Simply because this guy was disappointed.
Alikuwa anajua kwamba alikuwa anatamani, anafikiria vile ataenda kukutana na familia pasipo chochote. Mtu ambaye umeenda kutafuta kazi the whole day, ukitafuta kazi alafu kimeumana, huja faulu, umetafuta kakibarua ndio angalau uende nyumbani. Na unajua kule nyumbani mtoto wako alikwambia, "Daddy, tunahitaji school fees," ama nimeambiwa ninunue sijui kitabu gani. At the same time umejua kwamba mama alikwambia unga imeisha, shughuli imeisha, kila kitu yani hakuna, mpaka hata mafuta ya stove na gasi iliisha. Kwa hivyo unajua ni kubaya kule nyumbani, lakini at the same time unaangalia hapa mambo hayajaenda vizuri, you are disappointed. Alafu ndio huyu mtu anakuambia kitu ambacho unajua hakitafanya. Kwa hivyo kwa sababu ya kuwa disappointed, hakuamini kila aliambiwa, alifanya tu ile let me prove you wrong, let me prove you wrong. Na wengi wetu kuna baraka ambazo tumekosa maishani kwa sababu we were disappointed in one way or another. Ushaiona mwanadada ambaye alipatana na ndugu mzuri pale kanisani na akakuwa disappointed na huyo ndugu, akasema huyo ndugu akamwacha dada, akavunjika moyo, akakuwa broken heart, as in, akavunjwa moyo. Na alipovunjwa moyo, sasa yule ndugu serious, yule ambaye amekuja kabisa ako sawa, yule Mungu amekusudia, alipokuja dada akachukulia ni kama yule mwingine, akasema wandugu wote ni ovyo, akaacha. Na kumbe anapoteza opportunity yake. Wangapi kwa sababu ya kuwa disappointed tumepoteza opportunity zetu? Twamwona Simoni, tunaweza tukamjudge tuseme, Simoni mbona si ungefuata tu maneno Yesu alikwambia? Lakini nasi pia si Yesu huwa anatunenea, anatuambia usipite hivi, usiende hivi, mpaka anakuonyesha ndoto, anaonyesha marafiki zako, lakini ufuati, because we are disappointed in one way or another. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji, kwamba licha kwamba you are disappointed in one way, remember that God is still the same yesterday, today and forever. Mwambie Mungu nisaidie, nifungue macho licha ya disappointment zozote ambazo nazo, kwamba nisifanye maamuzi nikifuata hasira ambayo ninayo, maana wengi wamepoteza vitu vingi kwa sababu walikuwa disappointed in one way or another, alafu wameapply pahala ambapo hapako haikufaa, na mwishowe wametupa mbao. Wengine wamepoteza waume zao, wengine wamepoteza watoto, wengine wamepoteza, kwa sababu ulifika mahali ukawa mjamzito na ukamiskari, so unaona ukaambiwa unajua wewe uko na tatizo hili na hili, kwa hivyo ukaamini hivyo, so hata ushughuliki, na labda wa pili unge miskari. Kwa hivyo umefika mahali ume give up kwa sababu ya ripoti ambayo ulipewa. No, no. We will not bow to the pressure. Hatutakubaliana na hali vile ilivyo kwamba tunakaa tumelemewa. Hapana. We serve a God who is the same yesterday, today and forever, na ana uwezo wa kubadilisha. Aliyefufua ni yule yule Mungu. Kwa hivyo katika hali yako, katika disappointment zako, vile alivyokuwa pamoja na Simoni, licha ya kwamba Simoni alifuata mambo ya kuwa disappointed na mambo yakamlemea pale kidogo, lakini Mungu akafanya samaki wakawa wengi kwa hiyo neti moja, nusura ipasuke tu kwa sababu ni wengi sana, mpaka akaita wenzake wamsaidie. May that be your portion, that despite the disappointment, Mungu afungue njia ya mibaraka kwa wingi kwa maisha yako. Whatever ilipotea, whatever ilifanya ukakuwa disappointed, may there be a great catch, a great blessing in Jesus name. Amen. Mungu akuonekanie na akutende wema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Licha ya disappointment, Mungu abadilisha, geuze story yako kwa jina la Yesu. Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Shalom.